Jaribu lolote, yeye anajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapaswa kusimama kikamilifu kwenye imani yako. Haleluya. Tunapaswa tusimame tuige maisha ya Ayubu. Tusibaki kulalamika na kunung'unika kwa majaribu tunayopitia. Tunapaswa sisi kumwomba Mungu, tumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati natoka nyumbani nakuja huku, narudi kipindi hichi nilivyoenda kujifungua mtoto. Nimefika pale stendi Gairo, nikashuka mimi, tukawa tumekaa tunasubiri mabasi kutoka Gairo. Tumekaa pale mimi na mtoto mchanga, dakika 2 akaja mwenzangu na mtoto mchanga. Dakika 2 tena akaja mwenzangu na mtoto, tukaa watu wanne wote tuna vitoto vichanga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nishuhudie kwa hiki, ingawa hakinatokea kwenye maisha yangu, lakini nilikishuhudia kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa tuko pale watu wa mama wanne, tuna watoto wote watoto vichanga. Tuko pale tunasubiri magari yaje, tufanyeje? Tuondoke. Kule kwetu kuna baridi sana. Asubuhi kwa saa 12 vitoto vinalia baridi, tunafunikiza vitoto vinalia. Hata tukaa sehemu tunanyonyesha, lakini kuna mwenzetu mtoto analia kweli kweli, lakini hataki kumnyonyesha. Unaona kama vile ana wasiwasi. Huyu ana shida gani? Sasa mimi nikawa kuongea siwezi kumwambia mtu mbona mtoto umnyonyeshe hivi na hivi. Lakini mtoto analia, lakini mama hana habari, yani kama ana hofu, hataki kumnyonyesha. Sasa wakati wenzake nao wananyonyesha, wale wenzangu wawili watoto wao walikuwa mdomo kwa juu huku, ulikuwa ule mdomo ni uko wazi. Sijui kama mshawahi kuona hao watoto. Mdomo wa juu huku uko wazi. Wananyonyesha maziwa yale ya kopo. Sasa yule naye akajikuta anafanyaje? Akasogea, hey, kumbe mwenzangu wa kopo yuko hivi. Wakawa wamejikuta wote watatu watoto wao wana hali hii, wana hali moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli siku hiyo mimi nilishangaa na nikasema Mungu, yamkini katika kuwakutanisha hawa watu, yamkini kuna mmoja alikuwa ananung'unika. Kuna mmoja alikuwa labda anasema, kwa nini Mungu kanipa hiki? Mimi nitaona aibu mbele za watu. Tuliona kweli, yani yule dada anaona aibu kumnyonyesha mwanae kwa sababu mtoto yule ni ana nini? Ana shida. Anaona aibu. Hataki kumnyonyesha mbele za watu, hataki kumuonyesha, anamfunika mtoto anabaki kulia. Lakini Mungu alipowakutanisha pale, yule dada alipata amani. Kumbe kwako yuko hivi, nawe kumbe yuko hivi. Wakakutana wote watoto wao wana hali moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo usije ukapita kwenye jaribu ukasema kwa nini Mungu hivi? Usinung'unike, mshukuru Mungu. Wako watu wana majaribu makubwa kuliko hata jaribu ulilonalo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako watu wana shida kuliko shida yako wewe ulionayo. Yaani kuna wakati mwingine una shida kweli kweli, lakini ukiangalia shida ya mwenzio ni kubwa kuliko ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.